Yaani hapa nilipo mpendwa, hata kutupa kombora alinipata, maana nimefunikwa na nguvu za Mungu. Mungu yuko ndani yangu na mimi niko ndani ya Mungu, tutenganishe uone. Ujumbe ni huu hapa. Shukrani huongozwa na Roho Mtakatifu. Andiko la ujumbe ni hili hapa, kama unaandika andika. Warumi sura ya 8 mstari wa 14 mpaka wa 16. Kwa maana wale wote wanaoongozwa na Roho Mtakatifu hao ndio wana wa Mungu. Kwa sababu hatukupokea roho ya utumwa iletayo hofu, bali tulipokea roho ya kufanywa wana. Kwa hiyo twalia Aba, yaani Baba. Haleluya. Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho yako kwamba wewe ni mwana wa Mungu, na ndivyo ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Shukrani huongozwa na Roho Mtakatifu. Shukrani ni nini? Shukrani huongozwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni Mungu ndani yako. Kila tendo atakutendea Mungu utamtolea shukrani. Kila jambo atakalofanyia Mungu utamtolea shukrani. Kwa nini? Kwa sababu unao uongozi ndani yako, unao kuongoza. Wale wote wanaongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Kama unaongozwa na Roho kutoa shukrani, wewe ni mtoto wa Mungu. Haleluya! Watoto wa Mungu ni kina nani? Ni wale waliopokea Yesu na kumfanya kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Mungu alimtoa mtoto mmoja mzuri anaitwa Yesu ili apate watoto wengi walio wazuri kama wewe na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Shukrani huongozwa na Roho Mtakatifu. Kitendo cha wewe kutoa shukrani, kuna shukrani ya maombi, kuna shukrani ya kuimba na kuna shukrani ya wewe kutoa kitu. Sasa kitendo cha wewe kumtolea Mungu shukrani ni kitendo cha kiroho. Kitendo cha nini? Cha kiroho. Watu wanaotoa shukrani ni watu wa kiroho. Ukiwa mtu wa kimwili utakaa utoe shukrani, utaona ni haki yako. Mungu kukuponya ni haki yako. Mungu kukubariki ni haki yako. Mungu kukupa gari ni haki yako. Mungu kukupa nyumba ni haki yako. Mungu kukupa watoto ni haki yako. Mungu kukuponya magonjwa ni haki yako. Utakaa utoe shukrani wewe. Shukrani ni kitendo cha kiroho. Pamoja watumishi wa Mungu. Niseme niseme. Bwana, nafikiri mimi nakuogopa. Mimi nakupenda tu kama mwanangu. Yaani kuambiwa ukweli ni vizuri au kuambiwa uongo? Kudanganywa kwamba wewe ni mtoto mzuri utabarikiwa. Utabarikiwa, hakuna baraka bila kutoa. Asikudanganye mtu. Hakuna baraka bila kutoa. Yesu mwenyewe alisema heri kutoa kuliko kupokea. Matendo sura ya 20 mstari wa 35b. Anasema heri kutoa kuliko kupokea. Maana unapotoa unafungua milango ya kupokea. Kama utoi utapokea. Maji hufuata mkondo. Wewe awekee maji njia, yatakwepa njia yako, yatafuta mkondo wake. Mkondo wa kubarikiwa ni utoaji. Haleluya! Kanisa hili limezidi kutoa. Kanisa hili la Mchungaji Jovin limezidi kutoa. Kila siku tukuchanga changa, tukuchanga changa. Hautakwepa michango, michango ipo mpaka Yesu arudi. Kuchanga ni njia ya mafanikio. Paulo anawaambia watumishi wa Mungu, changeni kabisa kabla sijaja huko Efeso. Mkishanga nikija mimi huko nafanya kazi ya Mungu, maana pesa ipo. Hatujaweka tiles leo. Hatujaweka tiles na hapa tunataka tuweke tiles. Ukitembea hapo unajiona. Huko madirisha ya vioo. Huku juu ndio hivyo tena, mambo yanaenda vizuri. Lakini nani afanye kama si wewe na mimi? Hakuna Marekani, hakuna Mwarabu, hatuna kisima cha mafuta hapa. Hatuchimbi dhahabu hapa. Dhahabu inatoka mfukoni mwako. Mafuta yanatoka mfukoni mwako. Haleluya, haleluya. Haleluya. Toleo la shukrani. Toleo la shukrani linatoka ndani ya moyo wa mtu anayeongozwa na Roho. Toleo ni nini? Toleo ni kile kitu wewe unachompa Mungu. Na chochote unachokileta mbele ya madhabahu, humpi mchungaji Jovin. Humpi mchungaji Jovin. Humpi mzee Onesmo. Humpi hawa watumishi wa Mungu. Unamletea Mungu. Na kama mwanadamu unafikiri kila unachokileta kwenye madhabahu unamletea mwanadamu, pole. Pole. Na ukijua kama unampa mwanadamu utakaa utoe. Lakini kile unacholeta madhabahu, ona unampa Mungu na Mungu atakurudishia. Mungu hali la mtu. Chochote upandacho mtu ndicho atakacho. Chochote upandacho mtu ndicho atakacho. Nicheze nisicheze. Niimbe nisiimbe. Niruke nisiruke. Chochote Jibu, mahindi. Umekosea. Unapanda maharage, kesho unavuna mahindi. Ukipanda pesa, ukipanda gari, ukipanda shamba, chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Ukipanda umaskini utavuna umaskini. Ukipanda uchoyo utavuna uchoyo. Ukipanda ukarimu utavuna ukarimu. Ukipanda katika roho utavuna katika roho. Watu hawataki kupanda, wanataka kuvuna tu. Mchungaji, niambiwa mimi na kazi yangu mimi kuvuna tu. Kupanda wanapanda wengine. Pole. Pole. Tena pole kubwa. Haleluya. Toleo ni nini? Ni kile unachompa Mungu, kile unachomletea Mungu ndio toleo. Haya, tumemaliza. Shukrani ni nini? Shukrani ni ile hali ndani yako ya kujali kile kitendo Mungu anachokutendea. Kama utajali, utakiona, utakithamini kile Mungu alichokutendea, utatoa shukrani. Usipokiona, usipokithamini wala kukijali kile Mungu alichokutendea, utakaa utoe shukrani no. Huo ndio ukweli wa mambo. Ujumbe wote usiposema na wewe mwenyewe, huo ujumbe usipeleke kwa watu. Mkuu wangu anajua hiyo, maana ameenda chuo. Ujumbe wote usiseme na mwenyewe usipeleke kwa watu. Unaenda kwa watu unasema toeni, wewe mwenyewe utoe. Unaenda kwa watu unasema msiseme uongo, wewe mwenyewe ni mwongo maradufu. Huo ujumbe ni wa kwako, nenda nao kamfundishe mke wako na mume wako. Haleluya. Ujumbe huu umenibariki mwenyewe, maana mimi natoa sadaka ya shukrani. Muulize mkuu wangu, unajua. Mkuu, tarehe na mwezi wa kutoa shukrani zetu ni karibu na karibia. Tunatoaga hapa wachungaji wote tunaleta shukrani zetu hapa. Wengine wanaleta mabata, wengine njiwa. Haleluya. Lakini sijamuona mtu ameleta kunguni au chawa. Ni kwa lipi Mungu ni kwa lipi unamtolea Mungu shukrani? Kitu gani amekutendea Mungu? Shukrani ni kujali. Shukrani mwanangu ni kujali. Ni kuthamini, ni kukiona kile Mungu alichokutendea. Ulikuwa mjamzito. Ulikuwa mjamzito. Siku yako ya kwenda kule mahali, kwenda kuchukua mtoto wako, ukaenda vizuri na miguu yako. Ulipofika kule, ukaangalia wengine wanalia, lakini wewe ukaenda kama ukachukua. Unaona wengine wanakufa hapa, unawaona kule kwenye bodi. Unaona wengine watoto wanakufa hapa, unawaona. Wewe ni nani ukatoka na mtoto? Shukrani nakuja kumtolea Mungu hapa ni shilingi 2000 moja bwana. Shukrani unayotolea Mungu inalingana na kile Mungu alichokutendea. Kama Mungu amekutoa kwenye mauti na kujifungua salama na ukarudi na mtoto wako, unaleta shilingi 2000. Moja bwana, una hatari. Mungu amekuponya na ajali, umepanda basi la watu 65 na wewe ukiwepo huko ndani. Ajali imetokea, tuombe ajali. Ajali imetokea, wenzako wote wanalia kiuno changu, mguu wangu, jicho langu, pua yangu. Jamani, wewe uko tu unaangalia. Unakumuta Mungu. Eti unaondoka huko umefika salama, kufika hapa, jamani, namshukuru Mungu. Nilisafiri kwenda Songea. Mungu amenilinda kwenye ajali. Naomba Jumapili unisindikize kwa ajili ya sadaka ya shukrani. Kwenye bahasha yako wewe unatoa shukrani, unaweka buku. Kitendo Mungu alikutendea kinalingana na shukrani unayotolea. Shukrani ni ya kiroho, shukrani inaongozwa na Roho Mtakatifu, inakuwa shukrani inaobariki moyo wa Mungu. Huwezi kuleta senti 5 hapa. Namshukuru Mungu senti 5. Senti 5 ipo kweli? Inatumika senti 5? Senti 5 inatumika? Niseme. Wengine wanaposikia neno huko ndani huko washaanza kukunja ngumi. Huyu mchungaji ngoja ateremke hapa madhabahu, atanikoma huyu. Yaani anasema mimi kabisa, mimi sikujui. Mimi sikufahamu. Mimi nimekujulia hapa. Tuko pamoja watumishi wa Mungu. Elewa Mungu anasema na wewe. Ninachoamini ni hivi, mwangalifu. Mahubiri yanapofanyika ni Mungu anasema na mioyo ya watu. Mahubiri yoyote yanayofanyika mahali popote ni Mungu anasema na mioyo ya watu. Tena anasema na moyo ulio tayari ambao umekuja unamtaka Mungu. Unapotoka nyumbani kuja kwenye ibada mwambie Mungu sema na mimi leo. Na Mungu atasema na wewe. Ni wakati gani umtolee Mungu shukrani? Ni wakati gani umtolee Mungu shukrani? Ni wakati huo huo, mwezi huo huo, wiki hiyo hiyo, mwaka huo huo Mungu anakufanyia jambo. Usingoje mpaka miaka imepoa, yaani shukrani imepoa, ndio huu mwanzo wa kuleta buku, jero, 2000, kitendo kile cha Mungu utakiona kishapoa. Njoo ukiwa bado na moto moto. Umetoka kujifungua bado na moto moto ule ule. Tangaza sadaka ya shukrani.
Umeponya kwenye ajali, tangaza sadaka ya shukrani. Tuko pamoja, watumishi wa Mungu. Hebu mshukuru Mungu, kuna kila sababu ya kumshukuru Mungu. Afya ulionayo, mshukuru Mungu. Watu wagonjwa sasa hivi, kuna magonjwa mabaya, magonjwa ya figo, magonjwa ya ini, magonjwa sijui pepo punda, sijui kifadulo, magonjwa mengine hayana hata majina na majina mengine mabaya ajabu. Lakini Mungu amekuponya nayo yote, kama ni corona, sijui koroma, sijui corona. Tuna watumishi wa Mungu, bado Mungu anakuponya nayo. Hujavaa mask, hujavaa sijui nini, wala una sijui sanitizer kunawia, wala hapa hatuoni ndoo ya kunawa, lakini Mungu anakuponya nayo yote. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Zaburi 103 mstari wa 3 anasema viungo na vyote vilivyoko ndani yako vikimuhimidi Bwana, vikimwabudu Bwana, Mungu anakuponya na magonjwa yote na kuokoa uhai wako na kaburi. Watu wanakufa siku zote kwa ajili ya magonjwa. Wewe ni nani? Mimi tangu nimeokoka mwaka 90 mwezi wa 6 tarehe 15, bila wokovu ningekwisha kufa. Maana nilikuwa sifai. Nilikuwa na dini langu na wewe unalo hilo lao ulitokea huko. Hapa nikisimamisha kila mtu alikuwa kwenye dini lake. Hapa nikisimamisha kila mtu alitoka kwenye dini lake. Wengine kwa sanamu, wengine kwa mizimu, wengine kwa bahari, wengine kwa nyoka. Lakini kuna watu dhambi kama sabuni ya kujipaka. Wanatembea huko watenda dhambi. Ukitoa shukrani, Mungu hataki shukrani ya wenye dhambi. Kubali ujazwe na nguvu ya Roho Mtakatifu ili uwe na sadaka ya shukrani ya kweli, sadaka isiyo na majuto, sadaka iliyo na mafanikio, sadaka iliyo na baraka. Usione uchungu, toa sadaka ya shukrani.
Asante sana. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kitabu cha Zaburi kimeimba zaburi mbalimbali kikizungumzia shukrani. Na kinaposema mshukuru Bwana kwa kuwa yeye fadhili zake ni za milele, maana kwamba anatuvusha, anatushindia, anatupigania hatua kwa hatua. Semeni amina. Kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5:18 anasema mshukuruni Bwana kwa kila jambo. Ninaamini kila mtu mwenye akili timamu analo jambo ambalo Mungu amemfanyia tangu mwezi wa kwanza. Ni kweli si kweli jamani? Sasa hivi dunia nzima inayumba, inalewalewa, maprofesa, madaktari, wanasayansi, maraisi, wafalme, wenye pesa zao. Dunia imeyumba karibu kuanzia mwaka jana kwa sababu ya gonjwa la corona. Kweli si kweli jamani? Lakini wengine mna ushahidi kabisa, familia zenu hazijagushwa. Fikiria wengine wanatumbuliwa kwenye kazi lakini hujatumbuliwa. Wengine wanapata maajali, wewe unakuwa ni mzima. Toa sababu ya kumshukuru Bwana Yesu. Semeni amina wapendwa. Siku ya Alhamisi niliwaambia hivi, mara nyingi sisi watu wa Mungu tunasahau kumtolea Mungu shukrani kwa sababu hatuoni wema wa Mungu anayotufanyia, tunaona mabaya tu anayotufanyia. Nikawapa shuhuda mbili. Anatembelea tumbo. Yule baba anayetembelea tumbo akamuita yule baba ambaye alikuwa ananungunika kwamba kwa nini Mungu ameniumba nikiwa na miguu mrefu, sina miguu, sina mikono. Yule baba akagundua inajenga mahusiano kwa Mungu hata kwa wanadamu. Hata Biblia ndio maana inatoa kwa habari ya wale wakoma 9, 10 wale. 10 waliponywa, mmoja ndiye aliyerudi. Unapokuwa mtu wa shukrani hata kwenye maisha ya kindoa, maisha ya kimahusiano, unapokuwa mtu wa shukrani una build, unajenga mahusiano kuwa bora. Tunapokosa shukrani tunaharibu mahusiano. Huyu anaona huyu sio mtu, huyu hafai. Na mengine tumeugulia pabaya, au mema tena sababu ya shukrani. Je, wewe mwenzangu, mangapi Mungu amekufanyia? Lakini tumenungunika mara ngapi? Mama zangu, mnaenda leba. Leba kuna majibu matatu. Unaweza ukaenda mzima, nyote mkabaki kule kule, wewe na mtoto msitoke, mkatoka ni maiti. Mnaweza mkaenda ni wazima, mama ukatoka mzima, mtoto akabaki kule akawa ni maiti. Unaweza ukaenda kule mama ukabaki kule mtoto, lakini wewe unazaa kama vile unanunua, hujafanyiwa operation, unafanya kwani tusimshukuru Mungu ndugu zangu? Wengine wanasafiri kwa meli, kwa treni, kwa ndege, lakini unarudi salama. Magari yanapata ajali, moja apata ajali. Kwani tusimshukuru Mungu ndugu zangu? Niliwaambia ushuhuda juzi wakati nasoma kule Dodoma 2005, ile treni ikapata ajali. Tukakuwa kwenye uwanja wa Jamhuri, watu walikuwa wamependeza, wamevalishwa.
Lakini wamelazwa, wamekufa, ni maiti, wako pale waza kama samaki. Je, sisi tunampa Mungu nini? Treni zinafeli, mwendokasi zinafeli, ndege zinafeli, una ulinzi, Mungu anakutunza. Tuwe watu wa shukrani. Semeni amina wapendwa, semeni amina. Sasa hivi vifo haviangalii umri, vifo haviangalii pesa. Sasa hivi kifo ni jambo la kawaida mno. Leo unashangaa mtu alikuwa tajiri, leo amefilisika. Leo unashangaa mtu alikuwa ni mnene, kisukari imemtafuna, amekuwa kama mtoto mdogo. Wewe ni mzima, mshangilie Bwana Yesu. Kuna wimbo unasema, hesabu baraka moja moja tu, nawe utaona ni ajabu tu. Uhesabu baraka moja, hata ukivaa nguo ikakukaa, mshukuru Mungu. Ukipata tembele, mshukuru Mungu. Ukila nyama choma ya kukaba, mshukuru Mungu. Ukaenda salama ukarudi salama, mshukuru Mungu. Humu na shuhuda za karibu, kila mshirika amenipa shuhuda. Wengine wamenunua viwanja, wengine wameanza kujenga, wengine wanasomesha watoto, wengine wanasoma, wengine wamepata promotion. Tunao sababu ya kumshukuru Mungu. Hakuna aliyekufa mpaka leo kwa corona. Mshangilie Bwana Yesu. Ingawa pamoja na mapito tuliyopitia, tulishambuliwa, kila mtu amepitia mapito yake. Chupu chupu ufe, chupu chupu uanguke, chupu maadui wamekushtaki. Tuna sababu ya kumshukuru Mungu. Wangapi wameelewa? Tumshukuru Mungu. Tumshukuru Bwana. Tumshukuru Bwana. Haya, naomba nyosha mikono yako juu kwa pamoja. Sema, ee Mungu wangu, umenipa vingi sana. Mungu nishindie, Mungu nitunze, Mungu nipiganie. Kwa jina la Yesu. Nahitaji baraka. Nahitaji baraka za rohoni na za mwilini. Katika jina la Yesu. Amen. Mshangilie Bwana Yesu. Asante sana, naomba ukae. Ni wajibu wetu wa kikuhani. Tumepewa mamlaka kukubariki, ngoja tukubariki. Hii miezi 6, ngoja tukubariki kwa miezi 6 ijayo. Na nikikuita uje mgeni, naomba huu unapokuja usikae tu umetulijana. Ushuhuda. Mungu amemtendea miujiza mikubwa, amewakuta watu ni salama, ni wazima, lakini amerudi na ndege. Pigeni makofi. Karibu mzee Mtwizu, na wimbo maalum kabisa. Karibu familia mzee Mtwizu. Kila mtu nitakuombea, kila mtu.